Na leo basi moja kwa moja tunakuletea ile top 10 ya makabila yenye wanawake wazuri zaidi kutokana na tafiti zilizofanyika hapa nchini Tanzania. Tunakuwa basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe na ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Tanzania bwana ni nchi ambayo imebarikiwa rasilimali nyingi sana. Tunavyoweza kuona mbuga za wanyama, tunavyoweza kuona maziwa, mito, bahari, lakini pia zinazowaunganisha basi wa Tanzania kwa upendo, amani pamoja na umoja na vitu kama hivyo hapo. Lakini moja ya rasilimali hizo ni wanawake ambao ni kivutio cha wengi sana kutaka kuja kuitembelea Tanzania. Lakini leo bwana, hebu tuweze kupata new update za makabila 10 bora na yenye wanawake wazuri kupindukia kutoka maeneo ambayo yanapatikana hapa nchini Tanzania. Namba moja bwana, hawa hapa ni Wahiraki. Wanawake hawa hapa bwana wa Kiraki ni weupe kwa muonekano na wamejaliwa maumbo mazuri na wanavutia sana kwa kuwaangalia tu, lakini wanapatikana kaskazini mwa Tanzania huko Manyara. Namba mbili hawa hapa bwana ni Warangi. Hawa hapa ni wanawake wa jamii ya Kirangi, ni weupe wazuri wenye nywele ndefu na ni wa asili ya Kiarabu na wanapatikana Kondoa. Tukumbuke kwamba kipindi kile pale cha kutawaliwa Waarabu basi waliweza kuja Kondoa na akaweza basi kuzaa na mama wetu wa Kikondoa, mama wetu wa Kirangi, na ndio maana basi mabinti wengi sana wa Kirangi wakati wapo ukiwaona wamekuwa basi ni wenye asili ya weupe, lakini pia wako na nywele ndefu kutokana tu na wamekuwa na asili ya Kiarabu ambako mabibi zetu basi waliweza kupewa mimba na mababu wa Kiarabu. Namba tatu bwana ni Wanyiramba. Hawa hapa bwana ni wanawake warembo sana na wana sura na maumbile yao. Hapa wanapatikana basi mkoani Singida kaskazini. Usipokuwa makini bwana unaweza kuwafananisha na Wanyaturu. Wamekuwa ni wale wenye asili ya weusi fulani hivi mdogo mdogo, lakini pia wamekuwa na vile vibaby face vizuri, wamekuwa ni warembo zaidi. Ukikutana bwana na mdada wa Kinyiramba unaweza kusema yes, huyu hapa ni mdada, ni binti mrembo, nikizungumzia basi ile piskali. Namba nne bwana ni Wamasai. Hili hapa ni kabila ambalo wanahifadhi sana mila zao pamoja na tamaduni zao, ila limetokea kuwa na wanawake warembo zaidi, ambako ukikutana na mmoja hata ya Masai uko mjini utatamani kumchumbia siku hiyo hiyo na kutaka kumuona. Wanapatikana Arusha pamoja na viunga vyake. Apart from Wamasai kuwa na ile asili yao ya kuwa na mifugo mingi, lakini apart from kuwa na ile asili yao basi ya kuvalia zile nguo, nikizungumzia ile mashuka mashuka, lakini wamebahatika basi kuwa na wanawake wazuri wazuri sana wa Kimasai, na ndio maana utakapokutana na Masai mzuri kabisa utasema huyu sio Masai bwana, kutokana tu na vile amekuwa ni mrembo zaidi, wamekuwa wana sura nzuri, wamekuwa ni wembamba, wamekuwa ni warefu, wamekuwa na vile vibaby face mpaka unasema yes, huyu hapa ni Masai, na wamebahatika kuwa na warembo zaidi na zaidi. Namba tano bwana ni Wahaya. Hawa hapa ni wanawake wa jamii ya kanda ya Ziwa Victoria. Maumbile yao ya kuwa nyuma bwana ni balaa. Ukikutana na Mhaya mwanamke ukimwangalia nyuma yake bwana utasema huyu kweli ni Mhaya. Wamekuwa wamefungasha mazigo fulani hivi, lakini miguu yao bwana inasemekana ni kuwa ni miguu ya miguu yao bwana imekuwa ni miguu ya bia, kwamba ni miguu mikubwa minene mizuri, lakini shepu zao bwana zina mvuto wa kipekee sana na wanapatikana mkoani Bukoba. Na bila kusahau bwana Wahaya wamekuwa ni wenye asili sana ya kujisifu, yani kujisifu yapo imekuwa ni asili yao kutokana unaweza kumkuta basi mdada wa Kihaya, unaweza kukuta hata gauni amenunua shilingi 25,000, ukamuuliza ili gauni lako zuri bwana umenunua shilingi ngapi? Atakwambia bwana wewe nimenunua shilingi 25,000, lakini nina zuri zaidi ya hili hapa nyumbani. So unaweza kuona basi kwamba Wahaya ni asili yao sana kupenda kujisifia na vitu kama hivyo. Hapo namba sita bwana ni Wanyaturu. Hawa hapa ni wanawake ambao wanafananisha sana sana na Wanyiramba, ni kutokana tu na wote wanapatikana mkoani Singida, lakini pia wamekuwa ni warembo na wenye mvuto na nidhamu kwa wanaume zao. Unajua Wanyaturu wengi sana wanasadikika kuwa na nidhamu, wamekuwa na upole, na ndio maana basi upole wao na nidhamu yao wanapelekewa sana sana kuolewa na kudumu sana sana katika ndoa zao, ni kutokana tu na jinsi gani ambavyo wameweza kufundishwa, jinsi gani basi ya kumhudumia mume, jinsi gani basi ya kukaa katika ndoa yako na vitu kama hivyo. Hapo ukikutana bwana na mdada wa Kinyaturu utasema Yesu, huyu hapa amekuwa ni binti mrembo sana, kama unavyoweza kumuona TZ Sweetheart. Nikimzungumzia basi Wema Sepetu, mama yake yeye ni Mnyaturu, ni mtu wa kutoka Singida, na ndio maana basi Wema Sepetu unaweza kuona ule urembo wake wa asili, amekuwa ni mrembo na amekuwa ni mwanadada ambaye mara Zote amekuwa akisifika sana sana kuwa ni mrembo wa kwanza kutoka nchini Tanzania, ni kutokana tu na ile asili ya mama yake, kutokana tu na mama yake amekuwa ni Mnyaturu, na ndio maana basi ameweza basi kuchukua ule urembo moja kwa moja kutoka kwa mama yake kutoka huko Singida Unyaturuni. Namba 7 bwana, kama unavyoweza kumuona mwanadada Vanessa Mdee amekuwa ni mwanadada mrembo kabisa, amekuwa ni mdada ni mzuri wa sura. Kama unavyoweza basi kumuona mwanadada Nandy African Princess, kama unavyoweza kumuona basi wamekuwa wale ni mabinti warembo sana, wamekuwa ni wazuri wa sura, wamekuwa pia ni wazuri wa tabia, na ndio maana basi wanasifika sana sana kwa kuweza kuwajali wanaume zao na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia namba 8 bwana, hawa hapa ni Wamakonde. Hawa hapa wanawake ni wazuri na wenye mvuto wa kumnasa mwanaume kwa haraka, ni wazuri katika sekta mbalimbali na wanapatikana kusini mwa Tanzania. Apate bwana from kufanya biashara zao nyingine, lakini wamekuwa ni wanawake warembo, wamekuwa ni wanawake wazuri wenye tabasamu, lakini pia wamekuwa ni wanawake ambao wanapendwa sana sana na wamekuwa na mvuto namba 1 kuweza kumnasa mwanaume yoyote. Namba 9 bwana ni Wasambaa. Hawa hapa ni wanawake wenye sifa sana sana sana. Mara nyingi sana wamesifika sana katika kupika. Wamekuwa ni wanawake ambao mara zote mtu ukisikia Msambaa, ukimsikia mdada kutoka Tanga, basi moja kwa moja unajua ni lazima ajue kupika, ni kutokana tu na wamekuwa wakisifika sana kwenye mapishi, wanajua kupika chakula vizuri. Mtu kila chakula unasikia kabisa umekula chakula, ni kutokana tu na wamekuwa wakifundishwa jinsi gani ya kupika, jinsi gani ya kuishi vizuri na watu, lakini pia jinsi gani ya kuwa mpole na vitu kama hivyo hapo. Kama unavyoweza basi kumuona mwanadada Faima, mwanadada ambaye ameweza kuzaa pamoja na Rayvanny. So unaweza kuona kabisa ile pale ni Piskali. So Faima bwana ni mwanadada kutoka moja kwa moja mkoani Tanga, nikizungumzia basi yeye ni Msambaa wa moja kwa moja. Namba 10 bwana ni Wanyakyusa. Hawa hapa ni wanawake wanaotoka moja kwa moja mkoa wa Mbeya. Hawa wanawake bwana wengi wao sana ni weusi na wenye muonekano, ila sura zao huwa nzuri na zenye kuvutia sana sana. Wataalamu bwana wanaoita African Black Beauty. So unaweza kuona basi wanawake hawa hapa wa Kinyakyusa wamekuwa ni wazuri, wamekuwa ni warembo, lakini pia wamekuwa wako na adabu mno mno mno. So unaweza kuona basi watu wengi sana wamekuwa wakiwasifia sana Wanyakyusa kutokana tu na vile ambavyo wao wamekuwa wakiwa wastaarabu, wakiwa ni warembo, lakini pia wako na ile upole wa hali ya juu. So awapo bwana ndo ile top 10 ya wale makabila 10 yenye kuvutia zaidi zaidi ya wanawake wao. So unaweza kudrop hapo comment yako hapo chini na kusema basi ni ukabila gani au na wanawake wa kabila gani ambao wewe umewapenda kati ya hawa hapo ambao nimeweza kukuletea kwako. Tunakuwa basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, ku comment na kusubscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.